Kama tunavyofahamu, kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam kimeshatua tayari kule nchini Morocco na tayari kuanza safari ya kuelekea huko Berkane kwa mchezo wao wa tatu wa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini baada ya kikosi kutua huko nchini Morocco, kocha wa Berkane Florent Ibenge ambaye tunasema amekuwa na changamoto kubwa kutokana na vipigo ambavyo amevipata kunako klabu ya soka ya Simba kwenye karia yake kuanzia akiwa na klabu ya soka ya AS Vita, lakini hivi sasa anakutana tena na Simba akiwa kunako klabu ya soka ya RS Berkane. Timu hizo zinakutana siku ya Jumapili Februari 27 kwenye mchezo wa tatu kunako kundi D linaloongozwa na Simba wenye pointi 4, wakati Berkane wakiwa na pointi 3 mara baada ya timu zote kucheza mechi mbili. Mchezo wa kwanza Simba ilishinda mabao 3-1 dhidi ya ASEC Mimosas katika uwanja wa Benjamin Mkapa kabla ya kutoka sare ya bao 1-1 na ugenini na US Gendarmerie. Berkane wao ambao watakuwa wenyeji wa mchezo wa kwanza wao walishinda US Gendarmerie mabao 5-3 kabla ya kupoteza kwenye mchezo wa ugenini kwa idadi ya mabao 3-1 mbele ya ASEC Mimosas. Hivyo watakuwa na mechi ya nyumbani na itakuwa ni vita ya kusaka pointi tatu, lakini pia kusaka uongozi wa kundi hilo D. Kocha wa Berkane Mkongomani Florent Ibenge alizungumza na kusema kwamba kikosi chake kina mtihani mkubwa kukabiliana na Simba, Simba ambayo imekuwa ni kama ndoto mbaya kwa Florent Ibenge, kwa sababu tunavyozungumza ameshakutana na Simba kunako michezo minne, akishinda mchezo mmoja lakini akifungwa katika michezo mitatu. Mbali na hivyo, Florent alisema wachezaji Pape Ousmane Sakho pamoja na Bernard Morrison ndio mastaa wawili ambao wanatakiwa kutafutiwa tiba ya kuwatuliza wakati huu ambao beki yao imekuwa ikifanya makosa makubwa hasa katika michezo ya kombe hili la shirikisho. Alieleza, Simba ni timu kubwa, tunakabiliwa na mchezo mgumu dhidi yao. Ukiangalia katika mechi zao mbili, kuna watu ambao kama tunataka kushinda lazima tuwatafutie mbinu za kuwatuliza, alisema Florent Ibenge. Florent Ibenge alimtaja Pape Ousmane Sakho ni mchezaji mwepesi anahitajika kuangaliwa sana kwa jinsi taarifa za mechi zao nilivyozipata, lakini kuna yule Morrison Bernard naye ni mchezaji mzuri kwenye ubora akiwa uwanjani, achilia mbali nidhamu yake, namjua vyema, lazima tuwe na akili ya kuweza kuwazuia. Kocha huyo wa zamani alisema wa Vita alisema kwamba hana wasiwasi na wachezaji wake wa eneo la ushambuliaji, lakini pia akieleza kwamba kiungo Clatous Chama anaweza kuwa hatari kwa kutoa siri za wachezaji wao na mbinu zao. Yeye alieleza kwamba hapana, hawezi kumwathiri, yani Chama kama yuko Simba sasa tunamkaribisha tu tena hapa na tunatakiwa kucheza kwa ubora wetu na sio kuanza kumwangalia Chama, ndio anajua hii timu kwa muda aliyokaa hapa, lakini hakuna tishio kwamba anaweza kuwa msaada mkubwa kwa wenzake wakati yeye hatocheza.
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,